Sasa basi, mnakumbuka Ebitoke alivyopitia changamoto? Ebitoke alipitia changamoto, nusu kuchanganyikiwa, nusu chizi, sio chizi, kumbe wale walikuwa wanataka kumuua nyinyi. Sehemu anasema sehemu ambayo alikuwa mji ulimshinda Ebitoke, alikuwa yule dada alikuwa naye karibu, anaitwa nani yule alikuwa anaenda naye Zanzibar? Yayachi. Yes, auntie. Nenda Yayachi, najua umelipia, nenda Yayachi, usijali. Kuna yule dada alikuwa anaitwa nani yule alikuwa anatembea na Ebitoke yuko Zanzibar, watu wakawa anakula good time sana, Mziwanda. Yes. Wewe Lola Mziwanda, huyo huyo kamfundisha vitu vya kichafu vya kishetani mwenzie, akaona mimi ya mambo siyaezi. Ebitoke akatoka Zanzibar akarudi Lindi huko, akaenda kuomba kazi sehemu. Wewe walimpiga vitu pale nusu kumuua, ndo akawa kama amechanganyikiwa chizi chizi, mpaka jeshi la polisi likamchukua likaenda kumuhifadhi. Ndo huyo sasa hivi Ebitoke sasa hivi karudi. Hey. Mambo yalikuwa ni mengi jamani, sehemu za riziki hizi zina ushirikina ya Ebitoke. Nilikuwa nawaambia hapa, nilikuwa kuna video nimewasikilizisha, ameelezea mwenyewe nini kilikuwa kinamsibu.